Wajir, nguvu za wazee wa koo katika kaunti ya Wajir na zile za demokrasia ya kisasa sasa zinagongana katika kaunti hiyo ya Wajir baada ya wazee kupendekeza wagombeaji wao, huku kukiibuka wale wanaopinga vikali wazee hao. Feisal Abdulrahman anatueleza zaidi kutoka Wajir.
Kinyang'anyiro cha wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Wajir sasa kimeshika kasi, huku wanasiasa wakijitahidi kufanya kila wawezalo kupata kura za kutosha. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi leo alitawazwa rasmi na kutangazwa kwa hadhara kama mteule wa baraza la wazee wa Degodia. Mwezi uliopita, Gavana Abdullahi aliteuliwa na zaidi ya wazee 450 mjini Wajir. Mwenyekiti wa baraza la wazee wa Degodia ambaye pia aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kuajiri walimu TSC aliwatangazia hadhara kauli hiyo yao.
This today event is just to reaffirm again and present him to the larger Degodia community.
Kwa upande wake, Gavana Abdullahi aliwataka wabunge Mohamed Ilmi na Adan Keynan kujiunga naye licha ya wawili hao kupendelea kumuunga mkono aliyekuwa balozi wa Kenya nchini Saudi Arabia Mohamed Abdi.
Kama kuna mtu ambaye anataka kufanya sham endorsement yake ya kuleta watu wawili kwa hoteli, wananchi wako hapa, wananchi wako hapa. Na mimi sitaki kiti ya gavana ya Nairobi, mimi nataka kiti ya gavana ya Wajir. Na mnavyoona hata wale wafanyibiashara wakubwa wakubwa wa Nairobi wako.
Abdullahi alimshinda Balozi Mohamed kwa zaidi ya kura 6,000 katika uchaguzi wa mwaka 2013, huku mgombea wa tatu mfanyabiashara Mohamed Ali Mursal sasa akimuunga mkono Gavana Abdullahi wa ODM. Wazee wa jamii ya Degodia tayari wamemtawaza rasmi Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi kwa mara ya pili uongozini, huku wakisema ameonyesha usimamizi mzuri wa rasilimali na kuleta maendeleo tele katika kaunti hii ya Wajir. Feisal Abdulrahman, KTN News katika kaunti ya Wajir.